Duniani. Amani hailetwi na vyeo vya hapa duniani. Kumtegemea Mungu kunaleta amani. Unaweza kosa,
Kosa pesa na uwe na amani.
Unaweza kosa,
Kosa mali na uwe na amani.
Unaweza kosa,
Unaweza kosa vyote na uwe na amani.
Kumtegemea Bwana.
Kumtegemea Mungu.
Nyendundumie kuthaitha kuma ngooni nũndũ nũtũmĩaa mĩio mĩvũthũ.
Live on EBN TV, it's DJ Show, the Spin Master.
Nyendundumie onetha ndina syana nũndũ nũtũmĩaa mĩio mĩvũthũ. Nyendundumie onetha nĩ kĩwete nũndũ nũtũmĩaa mĩio mĩvũthũ. Watumie Mose atesunena nũndũ nũtũmĩaa mĩio mĩvũthũ. Watumia Maria mwĩtu te kilasi nũndũ nũtũmĩaa mĩio mĩvũthũ. Watumia Ndaviti kuwa Goliatho nũndũ nũtũmĩaa mĩio mĩvũthũ. Uya watumie Mose atesunena nũndũ nũtũmĩaa mĩio mĩvũthũ. Watumia Maria mwĩtu te kilasi nũndũ nũtũmĩaa mĩio mĩvũthũ. Watumia Ndaviti kuwa Goliatho nũndũ nũtũmĩaa mĩio mĩvũthũ. Mwĩtwasisya mali na umo wakwa nũndũ nũtũmĩaa mĩio mĩvũthũ. Na kwa wendo waku wambikia mwamumo nina nũndũ nũtũmĩaa mĩio mĩvũthũ. Mwĩtwasisya mali na umo wakwa nũndũ nũtũmĩaa mĩio mĩvũthũ. Na kwa wendo waku wambikia mwamumo nina nũndũ nũtũmĩaa mĩio mĩvũthũ. Watumie Mose atesunena nũndũ nũtũmĩaa mĩio mĩvũthũ. Watumia Maria mwĩtu te kilasi nũndũ nũtũmĩaa mĩio mĩvũthũ.
Live on EBN TV.
Watumia Ndaviti kuwa Goliatho nũndũ nũtũmĩaa mĩio mĩvũthũ. Haleluya. Watumie Mose atesunena nũndũ nũtũmĩaa mĩio mĩvũthũ. Watumia Maria mwĩtu te kilasi nũndũ nũtũmĩaa mĩio mĩvũthũ. Watumia Ndaviti kuwa Goliatho nũndũ nũtũmĩaa mĩio mĩvũthũ. Owe na mama ngukumbi Samaria matumiwe ni Ngai kwete mutavo ona kwitha maitwa te mbingiloni nũndũ nũtũmĩaa mĩio mĩvũthũ.
Fire, baby.
Owe na mama ngukumbi Samaria matumiwe ni Ngai kwete mutavo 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 mutavo.
Ah, fantastic. Hey, hey, hey. Oh, okay, karibu niongee lakini imekataa kutoka. Kwa nini itaki kutoka? Hebu inaitwaje title ya wimbo?
Miio mivuthu.
Okay. Mic yako iko off kidogo. Tumia hii, tumia hii. Okay. Ati inaitwaje?
Miio mivuthu.
Hiyo inasema nini sasa?
Miio mivuthu kwa Kiswahili ni vyombo vidhaifu.
Ehe. DJ Show ameniambia hivyo nikamwambia wewe sikuamini.
Ni vyombo vidhaifu.
Wow. Vyombo vidhaifu.
Ja.
Amen. Shikilia tu hapo. Asanteni sana. We are back again here and watindata wale watu wangu wa ile pande. Karibuni tena. Na very soon by then nitakuwa nawasalimianga in full na pia najijibu.
Thank you.
So karibuni tena, tuko hapa na mtumishi wa Mungu already amedunda na tunabarikiwa hapa sana. Nakwambia huku nyuma ni kukatika tu tunakatika. I know you are also getting blessed. Kwa hivyo keep on sending your salams and also sending in your comments. Tutakuwa tunazisoma zote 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 and just to give you a chance now ujiintroduce, tuambie unaitwa nani, ukatokea wapi pia.
Kwa majina ni Zack Makili.
Yes.
Zack Makili is a minister of gospel.
Mhm. Yes.
He can also preach.
Mhm.
Ina hiyo ninajua mwisho itatokelezea vizuri.
Ndio.
Naendeleza what we call gospel conversations every day for purposely to change some of our conversations.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu ukiangalia tunaitwa ministers, gospel ministers, na ukiangalia whatever we converse, it is not more of a good news, it is not more of a gospel.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo wakati ambao mimi Zack Makili Mungu aliniita, he gave me an assignment, and the assignment is to teach others, whether they are above me, whether they are below me, to continue conversing in a gospel way, because gospel came for people so that we may give them the good news as we teach the word for people, so that people may be reconciled with God.
Mhm. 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 Amen. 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 Wow.
Amen.
Hallelujah. Now, labda tu turudi kidogo kwa mziki. Tumesikiza mziki zako pale, labda tunaweza tueleza wewe kuanza kuimba, kuanza kurekodi, labda kuelewa kwamba niko na hii mwito, niko na hii kitu ndani yangu, ndio ukaanza kurekodi.
Amen.
Labda tu kwa ufupi utueleze jinsi ambavyo ulianza.
Naweza sema kwamba kwa wale ambao wananisikiza, mimi kama Zack Makili naweza sema nilizaliwa na nikakuwa nikiwa na so many challenges in my life, na zikanifanya nichelewe kujua the greatest call in me.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Na naweza sema it reached a time ambapo nilijihisi kwamba sina uwezo wa kuendelea katika hii safari, sababu kulikuwa na giza kubwa sana mbele yangu.
Yes. Mm. Mm.
But I want to thank God kwa sababu in his own assignment he called me na akanipea an assignment.
Mhm. Mhm.
Na assignment yangu naweza sema kwanza ilianzia na muziki, sababu nikiwa form 3 ndio nilianza kujirealize kidogo baada ya kustruggle for a very long period of time, nikiwa bado pia ninatamani kufanya vile ambavyo ninaona wengine wakifanya katika uimbaji.
Mhm. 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 Mhm.
Na wakati ambao Mungu alinikujia, nilikuwa na a very great challenge of kuongea.
Mhm.
Na kitu moja ninashukuru Mungu sababu kitu ya kwanza kunifanyia ni kunifungua kukuwa na uwezo wa kuweza kuconverse, kuweza kuongea, na nikamshukuru Mungu sana.
Amen. Mhm. Mhm.
Then because once he calls you, he anoints you, akanipea an assignment katika uimbaji.
Mhm. Mhm.
Ninaweza sema kwamba mimi baada ya kuniita, hakuniita tu niimbe tu, aliniita nipeane good news.
Yes. Ndio. Amen.
Na hiyo ndio inanitiaga moyo kujua kwamba I should always converse in a way that it is good news.
Wow. Mm. Amen.
Safari yangu naweza sema kwamba pamoja baada ya kujirealize, si kuenda studio immediate, niliingia tu niliingia naingiana na uimbaji wa kutoka nyumbani, tukaimba kwaya pamoja for a while.
Mhm. Yes, yes. Mm. Yes.
Ikafika mahali wakati ambao nilikuwa ninatoka nyumbani, ilikuwa wanataka kufanya ile tunaitanga music production, lakini bado pia Mungu akanifungulia nafasi ya kuingia town.
Mm. Yes.
Na pamoja na hiyo nilikuwa nina challenges za kuendelea na kujua, sababu sikujua immediate kwamba niko na such a call ya kuweza kumwimbia Mungu.
Mhm. Ndio.
Mungu akaendelea akipalilia such a gift in me.
Mm.
People used to tell me that you have a gift, lakini sikuwa ninaamini.
Ndio.
Until when Mungu aliintervene zaidi na zaidi na akanipea uwezo wa kujua.
Mm. Yes.
0 2015 ndio wakati wa kwanza kutaka kujua mambo ya studios.
Mm. Muda kidogo tu, kidogo tu. Okay, asante sana. Now continue talking to us, telling us where we are watching from. We are just here with our guest with Zack na tunaendelea kubarikiwa. Endelea kutueleza jinsi ambavyo unamuelewa. Unajua kuna wale watu wanakujua by the way na labda wanashindwa leo, nani atasalimiwa. Iko sawa?
Iko sawa.
Ndio, sasa tuendelee.
Kwa hivyo ninaweza sema kwamba 2015 ndio nilitaka kujua mambo ya studio, lakini ikakuwa sababu ya challenges of finances and so many other challenges, sababu nilikuanga mgeni town, nisingeweza kufanya such a nini until when tuseme kutoka hiyo time nilikaa bila kujua mambo mingi, lakini ikakuwa ninamwabudu Mungu kwa uaminifu na ninajipeana katika eneo ya kumwabudu Mungu.
Mm. Yes. Ndio. Yes. Mm. Ndio. Ndio.
Ikakuwa at the same time nilikuwa nina lead watu kuabudu Mungu.
Yes.
Ninashukuru Mungu sababu hiyo period yote nilimuona Mungu till Acha niseme till 2022, ambapo ndipo nilianza kufanya my serious music production, na hapo ndipo niliweza kufanya these two songs ambazo unaona nimezipitia.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Hiyo song ya kumtegemea Mungu, sababu niliangalia safari yangu nikaona ni kwa sababu nimemtegemea Mungu, si kwa sababu ya pesa.
Mm. Amen.
Pesa haikunibadilisha, si kwa sababu ya kujuana na marafiki, si kwa sababu ya kujua lolote lile.
Mm. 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 Ndio.
Ndio nilianza na kumtegemea Mungu kunaleta amani.
Amen. Yes.
Ina vyombo vidhaifu, kumaanisha kwamba Mungu anaweza nitumia katika udhaifu wangu na kufanya mambo makubwa.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo ndio safari yangu ya kujijua.
Wow. Amen.
Amen.
Labda tu vitu hapa na pale, unajua 2022 hadi na sasa kuna vitu ambazo umejifunza kama msanii, kama mwimbaji, ambazo hukuwa unaona kama bado hujaanza kuimba. Unajua kuna msanii akishaingia mahali ama ukienda mahali kutafuta kazi ndio unajuanga kumbe pia hii kazi inakuwa na changamoto. Yes, labda zile changamoto ambazo umekumbana nazo kama mwimbaji.
Acha niseme Teddy, wakati ambao niko mahala hapa, ninajua naongelesha watu wengi sana.
Mm. Mm.
Ina kitu moja baada ya Mungu kunipea assignment kuingia kwa uimbaji, kitu ambacho challenge ile kubwa ambayo nimeona in this ministry, it is that hata watu wengine ambao wanafanya katika hilo shamba la uimbaji hawajajua gospel music ni nini ama good news ni nini.
Mm. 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 Mhm. Mhm.
Na ukiangalia mara mingi tunaanza na sisi ama tunaanza na the gift itself, but we don't begin with whoever gives the gifts. Kwa hivyo wakati ambao niliingia kwa hii ministry, kuna mambo mingi nimejua kuhusu sisi wale ambao tunaitwa gospel ministers.
Mhm. Mhm.
We are very ready to minister, lakini we are not recognizing whoever gives the ministry, whoever blesses us with the singing.
Yes. Mhm.
Sababu ukiangalia nyimbo mingi tunafanya ni kwa sababu ya what we can talk of, ile inaitangwa excitement. Tunaweza kuwa tunafanya sababu ya excitement, zingine inaweza kukuwa ni kwa sababu ya our own emotions.
Mhm.
Lakini wakati ambao niliingia kwa hii ministry ya uimbaji, niliingia na nikaangalia kwa undani na nikaona ya kwamba ni vizuri tuweze kuelewa ministry, hii ministry ambayo tunaita ya uimbaji ni nini, sababu niliangalia na nikaona kwa kweli tunaweza kosa kuelewa ni nini.
Yes. Mhm. Mhm. Ndio. Ndio.
Na wakati ambao tunaongea juu ya good news, sababu ndio ambayo tunapeleka, na tunaongea juu ya gospel.
Mhm.
Kwa hivyo ninaweza sema kitu ya kwanza ni vizuri tuelewe ya kwamba gospel ni kitu Mungu anapeanaga, na Mungu ndiye ambaye anaanzishanga muziki ndani yetu, nyimbo ambazo tunaweza imba, ambapo pia mwanadamu ako na uwezo wa kujianzishia zake, lakini the difference between us is the anointing that which serves in us.
Yes. Mm. Yes.
Kwa hivyo ninajua in gospel ministry ama industry kuna tofauti ya kukuwa na skill ya kuandika nyimbo, kuna tofauti ya kukuwa na uweza wa kuweza kupeana sauti, sababu kuna kitu cha Mungu ambacho ni cha maana sana, ambacho ndicho ambacho wakati ambao mimi naitwa kama gospel minister nataka kusisitiza as we serve the Lord, kusisitiza kile ambacho ni Mungu ambacho anaanzishanga, his own supernatural power in us and especially in music, for us to do ile tunaweza ita supernatural assignment in gospel music.
Yes. Ndio. Amen. Mm. Amen. Mm. Amen.
Kwa hivyo that is one of the challenge ninaona we are not, hatujafika kuelewa, na ni vizuri niombe wakati ambao tunafanyia Mungu tuweze kuielewa.
Mhm. Okay. Aya, labda kwa wale ambao wangependa kufuatilia zaidi pale kwa social media, labda wanaweza kupata vipi na jina gani wanaweza kupata nayo labda kwa social media?
Kwa hivyo ukiingia kwa YouTube unaweza pata Zack Makili ambaye anafanya gospel through Zack Makili.
Mhm. Mhm.
Kwa YouTube unaweza nipata pia na Zacchaeus Makili kwa Facebook, na hata huko kwingine kwa Instagram nitafute kama Zack Makili na tutabarikiwa pamoja.
Ndio. Yes. Mhm. Oh. Amen. Labda tu chini ya sekunde 15 message ambayo ungependa kuencourage mtu pale nje. Mm.
Ningetaka kukuongelesha popote pale ulipo, pengine unataka kukua, pengine unataka kuenda mbali, ni vizuri kuanza na Mungu.
Yes.
Vizuri kuanzisha kila jambo na Mungu na ku uphold all what God began in your life, kwa sababu hiyo ndio ya maana zaidi, kujua Mungu ndiye ambaye amekupea hicho kipaji.
Yes. Yes. Ndio.
Mungu ndiye ambaye amekupea hiyo talanta, na ni ya maana sana uweze kutunza zaidi zaidi ya kile ambacho unaweza nini, unaweza tunza.
Yes. Amen.
Ndio baadaye uone Mungu, sababu Mungu bado pia baada ya kukugift hajamalizana na wewe, ako na uwezo wa kukupea more gifts as you proceed in the ministry. Kwa hivyo mimi ninasema, sababu waimbaji ninajua kuna wengi ambao wananiangalia, usitunze tu uimbaji peke yake, inaweza kosa kukusaidia. Tunza the greatest call in you, sababu hiyo itakusaidia kuweza kupenya na kwenda mbali in all other aspects of your life. May God bless you.
Amen. Asante. Thank you so much. Labda tu watatu, wawili watatu ambao wamekusalimia ama ambao wanakutizama. Lucky Felix anasema Ngong tuko tuned. Daniel N Chege anasema good job you doing. Alafu kuna Masil Jack anasema watching live from Kileleshwa. Alafu kuna mwingine anaitwa Lucky Felix pia anasema wao, Mio Mivuthu anasema I salute you brother. Fire. Masi Maswili anasema Faith Ndanu, wow, thank you very much. Alafu kuna Faith Muthoka anasema more grace Zack. Kuna Phoebe Dennis, Phoebe Dennis anasema great show. More grace to my brother Zack watching from Kitui. Alafu Masi Maswili anasema I'm really blessed, amen. Alafu kuna Gloria Mumumo anasema Minister Zack.
My pastor, my pastor.
Yes, anasema Minister Zack, more grace our chair.
Amen.
Alafu kuna mwingine anasema here we are Mr. Zack, anaitwa Lucky Felix. Alafu kuna mwingine Crispus Mwasangu anasema powerful kabisa. Lucky pia nimekuona bado. Alafu kuna mwingine Moses Praise anasema great show. Thank you so much. I think nimesoma wote kabisa. Nataka tupate muziki wake na tuseme asante sana pia kwa kufika, na labda tu salamu tu na isiende sana, wawili watatu wanne wa haraka haraka tu tukimaliza sababu ya muda.
Asante. Acha kwanza nianze na my dear wife Felistas.
Yes.
Mungu akubariki.
Amen.
My daughter Victory Mawatho. May God bless you.
Amen.
My parents ambao ni Julius Makili na Lydia. Mungu awabariki sana popote pale mlipo.
Yes.
My fellow worshipers in the church.
Yes.
Nitasema pia Mungu awabariki wachungaji wangu. Sitowataja kwa majina, lakini Mungu awabariki sana kwa kazi njema ambayo mnafanya pamoja na mimi.
Amen.
May God bless you wale wote ambao mnaniangalia, na Mungu awabariki sana.
Hallelujah.
Amen.
Haya, asanteni sana. Na wimbo wake unakuja, alafu nitakuwa narudi muda si muda, si ndio? Acha tupate wimbo wake, alafu ubarikiwe sana. Enda pale kwa YouTube tafuta Zack Makili na ubarikiwe na muziki wake. Asante.
Nyendondumie kuthaitha kuma ngoni nundu nutumia miyo mivuthu. Nyendondumie onetha ndina syana nundu nutumia miyo mivuthu. Nyendondumie onetha ni kiwete nundu nutumia miyo mivuthu. Watumia Mose ateshunena nundu nutumia miyo mivuthu. Watumia Maria mwitute kilasi nundu nutumia miyo mivuthu. Watumia Ndaviti kuwa Ngoliatho